Sema hallelujah.
Nani mwingine kama sio wewe Yesu?
Oh, Yesu wangu,
Nani mwingine kama sio wewe Yesu?
Baba,
wewe ni mwema.
Nani mwingine kama sio wewe Yesu?
tunakuabudu. Yesu, tunakusifu.
Ah, Yesu.
Yeah, Jehovah. Jehovah,
Haleluya Yesu.
Wewe ni mwema.
Jehovah.
Ni kwa sababu yako Yesu.
Wewe ni Mungu. Come, it's time to worship God.
Oh, uko mwema Yesu.
It's time to worship God. You don't have to go back there.
Kama sio wewe.
Oh, uko mwema.
All the kids, come back here. Come back here.
Uko mwema Yesu wa uzima. Oh, unastahili sifa.
I can see some people on their phones. I can see some people on their thing.
Oh, Yesu wa uzima, nani kama wewe?
But remember, God is able to use anything.
Oh, Mungu wa uzima, nani kama wewe?
Yeah.
Oh, Yesu wangu.
Baba ni salama. Salama.
Oh, hallelujah.
Kwa Yesu salama.
Unastahili Yesu.
Oh, salama we. Kwa Yesu ni salama. Kids, it's time to worship God.
Oh, Yesu.
You don't have to go back there.
Yesu unastahili.
It's time to get back close to God.
Oh, Mungu
Salama. Kwa Yesu salama.
oh, nisamehe Mungu wangu.
Salama we. Kwa Yesu salama.
Oh, hallelujah.
Salama. Kwa Yesu ni salama. Salama. Kwa Yesu salama. Lift up your hands and worship God. Listen, if you don't know your God, you will never worship him the way you want.
Yesu unastahili. Oh, unastahili Yesu.
Some people don't recognize this God. That's why you have time to focus on other things.
Wengi wetu ni wagonjwa.
Salama kwa Yesu, salama.
Oh, Yesu wangu.
Salama kwa Yesu, salama. Salama Baba kwa Yesu ni salama. Salama kwa Yesu ni salama. Tajiri kwa Yesu ni salama.
Haleluya. Yesu.
Oh, salama, salama kwa Yesu ni salama.
Salama, salama. Kwa Yesu salama. Salama
Salama Baba kwa Yesu ni salama. Salama kwa Yesu salama.
salama kwa Yesu.
Raha uko, raha uko, yatuliza musafiri. Raha uko, raha uko, yatuliza musafiri. Raha uko, raha uko, yatuliza musafiri. Tawala Yesu. Raha uko, raha uko, yatuliza musafiri. Heri tele, heri tele, uko juu tutaonana. Heri tele, heri tele, uko juu tutaona. Yesu tawala, Bwana wa maajabu. Heri tele, heri tele, uko juu tutaonana na Yesu wetu. Heri tele, heri tele, uko juu tutaonana. Raha uko, raha uko, yatuliza musafiri. Oh, raha uko, raha uko, yatuliza musafiri. Oh, hata milele, hata milele. Oh, Yesu ni Bwana. Oh, hata milele. Oh, Yesu, oh, hata milele, hata milele, hata milele, Yesu. Baba, Baba, Baba.
Tosha, unaenea mfalme.
Oh, Yesu ni Bwana.
Jina lako Bwana liabudiwe, jina lako litukuzwe milele Yesu.
Oh, oh, oh.
Tunakuabudu siku ya leo. Pokea abudu zetu, pokea sifa zetu Bwana, pokea maabudu yetu, maana wewe unaweza, maana unatosha,
Thank you, Jehovah.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu.
maana unaenea. Baba, ni nani Mungu aliye kama na wewe?
Haleluya, Hosana Kabaka.
Utukuzwe, uhimidiwe, utukuke milele Bwana, maana unaweza Yesu, hakuna mwingine kama wewe.
Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana Kabaka.
Jina lako liabudiwe, hakuna mwingine kama wewe.
Haleluya, Hosana Kabaka.
Oh, haleluya, Hosana kama.
Haleluya, Hosana.
Oh, haleluya, Hosana kama.
Osanide Mukama wa kitiibwa
Oh, haleluya, Hosana kama.
Yesu tukusinza bulungi Yesu.
Yesu, haleluya, Hosana kama.
Yesu, haleluya, Kabaka.
Oh, haleluya, Hosana kama.
Yesu osanide kitiibwa n'amatendo Yesu.
Haleluya, Hosana kama.
Haleluya, Hosana Kabaka.
Yegwe kabaka kabaka. Haleluya, Hosana kabaka.
Haleluya, Hosana Kabaka.
Haleluya, Hosana kabaka.
Haleluya, osanide Mukama wange.
Hosana kabaka.
Yes.
Haleluya.
You deserve to be
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
glorified, Lord. You are holy, Lord.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Thank you, Father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna vitu watu tunabidi tujue.
There are things that people we need to know.
Kuna huyo mtu ambaye alikuwa ni maskini,
There is someone who was a poor guy.
akaona tajiri akasema, I wish I was like him.
And he saw a rich guy and he said, I wish if I was like him.
Kuna mtu aliyekuwa mgonjwa,
There's somebody who was sick.
akaona wanabeba maiti akasema,
And he saw they taking the dead.
asante Mungu kwa sababu mimi siko maiti.
And he said, thank God because I'm still alive.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu aliona mtu ambaye hana mikono
There's someone who saw somebody who doesn't have hands.
akasema, asante Mungu kwa sababu mimi nina mikono.
And he said, thank you, Lord, because I have hands.
Lakini mgonjwa alipoona mtu ambaye amezikwa
And someone who was sick, when he saw someone who was buried already,
akasema, asante Mungu kwa sababu mimi sijakufa.
and he said, thank you, Lord, because I'm still alive.
Sasa ule ambaye amekufa hana tena neno la kusema,
And for somebody who was already dead, he doesn't have any hope anymore.
kwa sababu hawezi tena kumsifu Mungu,
Because he can't praise Lord anymore.
hawezi tena kumshukuru Mungu kwa sababu wakati wake umekwisha.
He can't thank the Lord anymore. Because his time is already done.
Kuna zile wakati ambazo zinakuja ambao hii udongo ambao tunatembelea
There is that time that is coming that this soul that we're working on,
ndio itakuwa majanja yetu,
that's going to be our roof.
na hatutaweza tena kusema jambo lolote.
And we're not going to be able to say something.
Ndugu yangu, ukikuwa mzima,
My beloved one who is still alive, praise the Lord.
sifu Mungu. Ukikuwa una miguu, acha miguu yako imtumikie Mungu.
When you still have legs, let your legs to praise the Lord.
Ukiwa na mikono, ukiwa na sauti, ukiwa na nguvu, sifu Mungu, kwa sababu kuna hiyo siku inakuja ambao hautaweza kunena jambo.
You still have hands. You still have voice. You still have power. Praise the Lord. Because there is a day coming that you're not going to be able to do something. Hallelujah.
Mungu ana uwezo
God have power
ya kutumia kila jambo kumsifu.
to use anything to praise Him.
Ninapokutazama unakaa,
Whenever I see you sitting down,
ninapokutazama uko kwenye simu yako,
whenever I see you are tapping on your phone,
kuna wale hawana hiyo simu,
for some people don't have even phones.
kuna wale hawana hiyo miguu ya kukaa,
There is some people who don't have even legs.
kuna wale hawana mikono ya kupiga.
Some people have no hands to clap.
Lakini wakati wako wewe
But for your time,
unajipatia mwenyewe kuliko kumpatia Mungu.
you're praising yourself instead of praising God.
Fanyeni angalisho,
Be careful.
fanyeni angalisho.
Please be careful.
Wakati inakuja
Time is coming
ambayo udongo nayo simama itakuwa majanja yako.
That you see the soil is going to be your roof.
Na hautaweza tena kumshukuru Mungu.
And you won't be able to praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuache.
We should live.
Hallelujah.
Amen.
Tuache kumzoea Mungu.
We should stop, please.
Sababu muda huu ni muda mbaya sana.
Because this is a very bad time.
You have everything, but you wish to be like somebody else.
Una kila kitu, lakini unatamani kukua kama mtu mwingine, kwa sababu hautawahi kupata vyote.
Because you will never have enough. Hallelujah.
Amen.
Ndugu yangu David anaingia mkanisa saa hii.
My brother David came in the church right now.
Nimemwambia nilikuwa nangoja wewe peke ukuye.
I told him, I was waiting for yourself to come.
Amen.
Amen.
And I was so glad because he had made a decision to come himself.
Na ninashukuru kwa sababu amefanya uamuzi wake kuja peke yake.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu nilisema
Because I have said,
sitamuita kusimu.
I'm not going to call him on the phone.
Sitafanya jambo lolote.
I'm not going to do anything.
Ninakuwa wiki 3 sijamuona.
It's been almost 3 weeks without seeing him.
Leo nilitamuita.
Today I was almost to call him.
Nikasema sitamuita.
And I said, I'm not going to call him.
Lakini wakati anaingia mkanisa mimi nashukuru Mungu.
But once I saw him in the church, I praised God.
Hallelujah. Kwa sababu ameamua na anasema acha niende.
Because I've decided. He said, let me go.
Njoo vile uwe.
That's how you're supposed to be.
Mtu asikukumbushe.
No one should remind you.
Mtu asikuite.
No one should call you.
Simama.
Stand up.
Tulimba nyimbo inasema tulisimama imara,
We sang a song saying that we stood up firm.
twasimama imara, twakaza mwendo tufike mbinguni.
That we are standing firm. And we're still moving forward to reach in heaven.
Amen.
Hallelujah.
Kaza mwendo na Mungu wetu atubariki. Unaangalia watoto wanamsifu Mungu, wewe unakaa.
Hallelujah. You are seeing these kids praising God and you're sitting down.
What you're doing is what they will do. Amen.
Kenye unafanya ndio nayo watafanya, wanafuata.
Si vile mama, ba mama, si vile?
Yes.
Inabidi tufundishe watoto wetu ya kama kuna saa ya kumsifu Mungu, kuna saa ya kumwabudu Mungu, kuna saa ya kupiga magoti, unainulia Mungu mikono na unamsifu.
Oh, yes.
Wakati watatazama haya mambo, watafuata njia zetu.
Hallelujah. Yes.
Lakini tukikuwa wakati ya kuabudu tuko kusimu, tunakaa, watafanya mambo yale yale tunayoyafanya ndio watayafuata.
Amen.
Tujiazari sana tufike mbinguni. Mungu wetu atubariki. Amen, amen.
Hallelujah. Oh, yes.
Amen. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hosanna kabaka.
Just to know who you are worshiping. Hallelujah.